Young Africans ametangazwa tayari kama bingwa mpya wa NBC Premier League. Simba bado anagombania nafasi ya pili na klabu nyingine kama Azam, kama ilivyo kwa Mtibwa Sugar, Ndanda, klabu nyingi ambazo pia zinashiriki na nyingine zinategemea kushiriki ligi kuu. Kwako Young Africans kuwa bingwa wa NBC Premier League ilikuwa ni maono yako ambayo uliyaona tangia msimu huu wa pili ulivyoanza, ama kwako umepokeaje Yanga kutangazwa kama bingwa wa ligi kuu Tanzania Bara?
Ilikuwa rahisi sana kuweza kujua kama Yanga atakuwa bingwa msimu huu kwa sababu katika kipindi cha miaka 20 ya hivi karibuni Simba Yanga ndio wamegawana ubingwa, isipokuwa Azam aliwahi kuingia mara moja hapo katikati. Kwa hiyo ni ubingwa ambao kabla ya msimu kuanza unajua Simba amekaaje na Yanga amekaaje kuelekea kwenye mbio zenyewe za ubingwa. Ilikuwa rahisi kwa sababu kulikuwa na plus 1 minus 1. Yanga si kwamba wana timu bora sana, lakini wana timu ambayo imekuwa bora kuliko timu ambazo walikuwa nazo kwenye misimu minne iliyopita. Yanga this time walikuwa na plus 1, waliongezeka nguvu, hawakuwa Yanga wale wa misimu minne iliyopita. Bahati mbaya ni kwa Simba ambao Simba alikuwa na minus 1. Simba alikuwa na timu bora sana kwenye season nne zilizopita. Kuelekea season hii Simba amekuwa na minus 1. Kwa hiyo Yanga na plus 1, Simba na minus 1, so the possibility ilikuwa huge kwa Young Africans kwenda kutoa ubingwa. So sometimes hautoi ubingwa tu kwa sababu umekuwa bora sana kuliko watu wengine. Hapana. Sometimes unaweza ukapata ubingwa kwa sababu washindani wako wamekuwa dhaifu sana kuliko wewe. That's why you go all the way na kuweza kuwin championship. Ni sawa na darasani, una kijana amekuwa wa kwanza darasani lakini amepata 50. Mtu mwenye 50 si kwamba ana akili sana, ni kwa sababu tu labda anayemfuatia na 40, kwa sababu max kupata ziko 100. Ikitokeza umepata 50 na umekuwa wa kwanza, si kwa sababu una akili sana, ni kwa sababu mtu anayekufuatia amepata 40, amepata 30, amepata 20, so unaenda unakuwa wa kwanza. So ilikuwa ni plus 1 minus 1, ilikuwa easy kwa Yanga kuweza kutoa ubingwa msimu huu.
Unadhani Yanga alimzidi nini Simba kwa msimu uliopita mpaka kufanikiwa kutoa na kumnyang'anya ubingwa wa Simba?
Kitu kikubwa kimoja tu ambacho kilileta utofauti mkubwa sana kati ya Simba na Yanga za msimu huu. Msimu uliopita Simba ilikuwa na wachezaji watano ambao wote walikuwa na double figures. Wote walifunga kuanzia magoli 10 na kuendelea. Alikuwepo Chris Mugalu, alifunga 10 plus goals. Alikuwepo Clatous Chota Chama, alikuwa Louis Miquissone, alikuwa John Bocco, alikuwa Meddie Kagere. Wachezaji hawa watano wote kila mtu alifunga kuanzia magoli 10 na kuendelea. Leo hii msimu unaelekea ukingoni, hakuna mchezaji hata mmoja wa Simba amefikisha magoli 10. So that makes the huge difference between Simba na Yanga. So kunaweza kuwa kuna maeneo mengine, lakini hii imechangia kwa kiasi kikubwa sana. Simba hawakuwa wazuri sana offensively, that's why hawana hata mshambuliaji mmoja ambaye amefikisha magoli 10. Ikawa rahisi kwa Young Africans. Labda Fiston Mayele amekuwa na magoli mengi zaidi, lakini jaribu kutazama people behind him. Saido Ntibazonkiza ameondoka, lakini moja kati ya wachezaji bora wa Yanga Afrika msimu huu. Faisal Salum hakufunga magoli mengi sana, lakini baadhi ya magoli yake yameleta maamuzi makubwa na kuwafanya waweze kuvuna alama. Lakini pia Jesus Moloko hatajwi sana na watu wengi wanampigia kelele, pengine ni kwa sababu matumaini ni makubwa kumuona akifunga, lakini Jesus Moloko ndio anayemfanya Juma Shaban aende juu kushambulia akiwa huru zaidi, kwa sababu anafanya kazi ya kuja kumsaidia kuja kukaba. So wamekuwa na wachezaji wengi sana ambao wamefanya kazi nzuri na of course wanastahili kuwa mabingwa wa msimu huu.
Karata ya Aziz Ki inachangwa na Simba na Yanga. Kwako Aziz Ki unadhani ni mchezaji ambaye anastahili kwenda wapi? Jangwani ama Msimbazi? Ama Aziz Ki tunamdondosha wapi sasa kwamba Simba na Yanga wanamgombania? Kwako unadhani ni mchezaji sahihi kwenye vilabu hivi vyote viwili?
Ni mchezaji ambaye akienda kwenye timu yoyote ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara anaenda kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza kwa kile tu ambacho amekionyesha akiwa na ASEC Mimosas, lakini lazima tuweke precaution kwa sababu kufanya vizuri akiwa na ASEC, kufanya vizuri akiwa kwenye ligi ya Cote d'Ivoire hakutoi guarantee kwamba atakuja kwenye ligi kuu Tanzania bara, atakwenda Simba, atakwenda Yanga na ataenda kuperform to that level, kwa sababu tuna records na historia ya wachezaji wengi ambao walivuma wakiwa kwenye vilabu vyao vingine na walivyofika wakashindwa kufanya vizuri. Unamkumbuka Dani Sserunkuma? Dani Sserunkuma aliwahi kuwa top scorer na mchezaji bora nchini Kenya. Akaja Simba hakufanya kitu chochote. Akakuja Laudit Mavugo akiwa top top player, alifika na akashindwa kufikia yale matarajio. Kwa hiyo kumsajili mchezaji bora ni jambo moja, kumleta aje kufit in na perform ni jambo la pili. And sometimes Inahitaji muda kwa mchezaji, lakini kwa kutazama performance yake na quality yake, umri wake, bado kijana mdogo, ni aina ya mchezaji ambaye akienda kwenye klabu yoyote inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara anaenda kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza.
Oscar, tumalizie na hili labda. Kwako, ukaribu wako na Haji Sunday Manara, msemaji wa mabingwa.
So let's make it short, si ndio?
Yeah, yes.
Let's get done with this, then it's to move, si ndio?
Okay. Okay, yeah.
Okay.
Ukaribu wako na Haji Sunday Manara, amesema tumuite msemaji wa mabingwa. Kwako utani ambao mnao, ushikaji, ukaribu ambao mnao na Haji Sunday Manara, kwa haraka haraka unaweza ukamzungumzia vipi?
Kuna vitu ambavyo huwa tunavichanganya. Kuna ushikaji na kuna kujua nafasi yako. Haji Manara kabla hajawa afisa habari wa Simba na Yanga, amekuwa mtangazaji mkubwa wa habari za michezo kwenye media hapa nyumbani Tanzania. So is a very very senior journalist. Ukiwa naye karibu, usiishie tu kwenye kutaniana Instagram. Jaribu kutake advantage ya yeye kuwa karibu na wewe, kuona kitu gani unaweza ukasogea mbele. So ukiachilia mbali utani ambao watu wengi wanauona, mimi najifunza vitu vingi sana kwa Haji. Haji anajua mpira. Anajua mpira haswa. Haji ni shabiki wa mpira haswa. Ukimwona anafanya fanya uchale uchale wake sometimes na nini, ni kwa sababu anataka tu kuwakoga watu. Akiamua kuongea wenda wazimu wake anafanya, akiamua kuzungumza mpira anazungumza mpira, na wote mnaweza mkakaa chini mkamsikiliza. So mimi namheshimu sana na tunaheshimiana vya kutosha, tunazungumza. Akidhani kuna kitu akijafanyika sawa sawa ataniambia, Oscar, hiyo umefanya hiyo sio sawa, the fact is this and that, unanielewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi siishi naye tu kwa utani huu ambao watu wanauona kwenye mitandao. Ni mtu ambaye kwa sababu naamini kujifunza kwa watu ambao wamefanikiwa, na kwa bahati mbaya vijana wengi tunaambatanisha mafanikio na chuki. Yaani unaweza ukajikuta unamchukia Haji, hamjawahi hata kukutana. So sometimes kwa sababu unamwona is there, is making headlines na nini, then unakasirika. Kama vijana, nadhani huu ni wakati wa kuheshimu watu ambao wamepiga hatua. Hakuna bahati mbaya kwenye kufanikiwa. Mafanikio yanaletwa na juhudi ambazo unaziweka. Na vijana, ili tupunguze hasira, yani tutoe sumu, tutafute pesa. Ukitafuta pesa sometimes unapunguza makasiriko. So nadhani vijana tujikite kutafuta pesa. Haji is just there. Hauwezi kufanya yeye anachokifanya. Yaani hauwezi ukawa Haji tena. Yaani Haji atakuwa ni huyo huyo mmoja. So unachoweza kufanya, hatufanyi kucopy na kupaste. Unakopi alafu una customize kwa kile ambacho unaweza kukifanya ndio unakifanya.
Asante sana kwa muda wako.
Shukrani sana.